Na mtazamaji, karibu tena katika sehemu ya pili ya kipindi kwa ajili ya habari za magazeti leo, ikiwa ni siku ya Jumanne ya Desemba 14 mwaka 2010. Mezani naanza na gazeti la Mwananchi, lenyewe linaandika Zitto njia panda, abebeshwa mzigo wa kujiuzulu, Shibuda kikangoni. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mama ajifungua watoto watano, habari inaandikwa kutoka Kahama. Ni mwanamke mmoja mkazi wa kijiji cha Bulungwa kilicho wilayani Kahama amejifungua watoto watano wakiwamo watatu wa kike na watoto wanaendelea vizuri, na katika picha wanaonekana watoto watano alipojifungua Shija Maige, mkazi wa Kahama. Mgogoro wa uongozi waibuka TANESCO ni habari nyingine. Ouattara aongoza Ivory Coast akiwa hotelini. Gazeti Mtanzania linaandika Loliondo inakufa, wanyamapori sasa waelekea kutoweka kabisa porini, maelfu ya ng'ombe, mbuzi, kondoo yachukua nafasi, wingi wa watu, mbwa, kengele za mifugo vya wakero, vyanzo vya maji hoi, miti na katwa inachomwa hovyo, serikali yabariki kilimo, wa Kenya waingiza matrekta. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania, ambapo habari inakwenda sambamba na picha inayoonyesha wafugaji wa jamii ya Kimasai wakiendesha shughuli zao ndani ya pori tengefu la Loliondo na kuharibu kabisa mazingira. Maelfu ya mifugo ilimeingizwa porini humo kwa utetezi mkubwa wa NGOs na viongozi wa dini, huku serikali ikionekana kutojali uharibifu huo. Mabadiliko makubwa yanakuja, yasisitizwa elimu ya msingi ni kidato cha 4. Hizo ni habari kubwa katika gazeti la Mtanzania Jumanne ya leo. Na katika safu ya mpita njia, vibaka wa mataa wamewashinda polisi. Gazeti Tanzania Daima linaandika Chadema yasema JK si halali, wasema yupo Ikulu kwa katiba mbovu iliyopo. Dr. Slaa asema msimamo wetu ni ule ule, hatumtambui, aeleza yaliyoamuliwa kuhusu Zitto na Shibuda. Ni chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesisitiza kuwa Jakaya Kikwete si rais halali aliyechaguliwa na Watanzania, ingawa yupo tu Ikulu kwa mujibu wa katiba mbovu iliyopo. Habari hiyo inakwenda sambamba na picha mbili pale, kulia ikimwonyesha katibu mkuu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa na kushoto ikimwonyesha Rais Jakaya Kikwete. Remmy Ongala, nabii wa kifo, afariki dunia. Kifo, kifo, ukitaka kujua ubaya wa kifo fika hospitalini, utakuta wengine wanalia, wengine hawana miguu tena, wengine wana vidonda, wengine wana vipele, wengine wana ukurutu, wengine wamezaa watoto wamekufa kwa sababu yako ewe kifo. Hiyo ni sehemu ya nukuu ya wimbo maarufu uliompatia umaarufu mwanamuziki nguli Dr. Remmy Ongala ambaye alifariki jana dunia jijini Dar es Salaam. Ajifungua watoto watano kwa mpigo. Habari hii ni kutoka Kahama. Nipashe linaandika ni msiba mkuu, nyumba ya mwenyekiti ya chomwa, mke wake na mtoto wafia ndani, ni uasi kupinga operesheni ya Mrema. Habari inaandikwa kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro. CCM vipande vipande Mara, diwani mwenyekiti wilaya wajiuzulu, sasa wafikia watatu kisa mwenyekiti. Habari hii kutoka Rorya kwa kifupi inaeleza mchakato wa kuwapata mamea, manaibu mamea na wenyeviti wa halmashauri nchini kupitia Chama cha Mapinduzi umeendelea kukipasua chama hicho baada ya diwani mwingine wa chama hicho kujiuzulu wadhifa huo. Sitambui kuvuliwa wadhifa wowote Chadema, ni kauli yake Zitto Zuberi Kabwe. Gazeti la Habari Leo linaandika wizara ya bana wizi wa mitihani yatangaza kununua mashine za kuandaa mitihani kiwango cha chini cha elimu kidato cha 4 kwanza mwaka 2015. Ni baada ya kukithiri kwa wizi wa mitihani katika Baraza la Mitihani la Taifa NECTA, serikali imetangaza kununua mashine maalum zitakazotumika kuandaa mitihani mbalimbali ya taifa na kupunguza wingi la waandaaji watumiao mikono ili kukomesha wizi huo kuanzia mwaka mpya wa fedha wa 2011 2012. Ni habari kubwa inaongoza gazeti la Habari Leo. Kanisa Katoliki sasa la goma kuzika, habari inaandikwa kutoka kule Sumbawanga. Mama ajifungua mapacha watano, ajifungulia nyumbani, asaidiwa na mumewe. Ni familia ya mkulima mwenye watoto wanne.
Gazeti la Uhuru linaandika Shibuda kung'olewa Chadema, adaiwa mamluki, kamati kumchunguza. Nafasi ya Zitto Kabwe sokoni, Lwakatare mambo watajwa kumrithi, Baregu akiri hali si shwari. Mfungwa anaswa kwa ujambazi da, alihukumiwa kifungo cha miaka 60 jela mwaka 2003, ni kiongozi waliompora SMG polisi. Mradi wa umeme Shinyanga mbioni ni habari nyingine. Ofisa wa Wizara ya Uvuvi alihujumu Uhuru. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Jambo Leo linaandika Zitto atishiwa kifo, akana kulishwa sumu, azidi kuitikisa Chadema. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti Jambo Leo. Shangingi la Magufuli la ibwa. Kwa kifupi, habari inaeleza polisi wamekamata gari la Wizara ya Ujenzi inayoongozwa na Waziri Dr. John Pombe Magufuli lililokuwa limeibwa hivi karibuni jijini Dar es Salaam. Mauaji ya kulipa kisasi nyumbani kwa Mrema. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti Jambo Leo. Lipumba azuia mpasuko CUF. Na katika picha anaonekana Rais Jakaya Kikwete na mkewe Mama Salma wakiwa na wachezaji wa timu ya Kilimanjaro Stars baada ya kukabidhiwa kombe la ubingwa michuano ya CECAFA Tusker Challenge muda mfupi kabla ya kula nao chakula cha mchana alichoandalia kwa lengo la kuwapongeza Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana. Majira linaandika ajifungua mapacha watano Shinyanga, ni mimba yake ya 10, sasa afikisha watoto 13. Katika picha wanaonekana watoto watano mapacha ambao mama mmoja amejifungua watoto hao huko Shinyanga. Mchungaji waumini kupimwa akili ni habari nyingine. Watatu mbaroni kwa kumpora askari bunduki. Chadema yasisitiza uchaguzi uchunguzwe. Hizo ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Zanzibar Leo linaandika mfumo wa serikali ya Zanzibar waipandisha chati Tanzania. Serikali ya Norway yampongeza Rais Kikwete. Balozi Seif aishukuru Zantel. Dr. Shein ahimiza kuendelezwa amani na umoja. Mtazamaji, na sasa tuangalie magazeti yanayoandika habari kwa lugha ya Kiingereza. Hili hapa ni gazeti la The Citizen, lenyewe linaandika serikali yaeleza mkakati wa kuongeza zao la mpunga nchini, na katika picha anaonekana balozi wa Jumuiya ya Ulaya, Umoja wa Ulaya, Tim Clark akipuliza vuvuzela wakati wa fainali za kombe la Challenge zilizofanyika jijini Dar es Salaam juzi, ambapo timu ya Tanzania Bara Kilimanjaro Stars ilitoa ushindi huo baada ya kuibwaga Ivory Coast Tembo hao kutoka Cote d'Ivoire. Gazeti la Daily News lenyewe linaandika usafirishaji haramu wa samaki sasa kukomeshwa, ni serikali inakusudia kupambana vikali na usafirishaji haramu wa samaki, ni baada ya kuwapo kwa utamaduni wa kusafirisha shehena za samaki pamoja na mazao mengine ya bahari kinyume cha sheria. Habari nyingine, serikali ya kusudia kuongeza uzalishaji wa zao la mpunga. Habari hii tumekushaona katika magazeti mengine. JK aenda Lusaka kuhudhuria mkutano wa maziwa makuu. Hizo ni habari katika gazeti la Daily News. Gazeti la The Guardian lenyewe linaandika wakandarasi wapewa tahadhari, ni kwamba serikali haitotoa zabuni mpya kwa wakandarasi walioshindwa kumaliza kazi zao kwa wakati. Ni kauli iliyotolewa na naibu waziri wa ujenzi Dr. Harrison Mwakyembe. Habari nyingine iliyopewa uzito juu ukurasa wa mbele inaeleza jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani cha hoji mamlaka ama uwezo wa majembe kufanya kazi za polisi katika ukamataji wa magari jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, na sasa tuangalie kurasa za nyuma za magazeti haya ambazo kwa kawaida huandika habari za michezo na burudani. Gazeti la The Guardian michezo lenyewe linaandika JK aipongeza Kilimanjaro Stars ni baada ya kutwaa kombe la Challenge. Dr. Remmy afariki dunia, likiandika Remmy is no more. Hizo ni habari za michezo, gazeti la The Guardian. Gazeti la Daily News michezo linaandika Kikwete aipongeza Kilimanjaro Stars, awataka TFF kuelekeza macho ama kuelekeza nguvu katika fainali za kombe la dunia mwaka 2018 na 2022. Mamia mashabiki wa muziki wamlilia Dr. Remmy Ongala. Gazeti la The Citizen michezo linaandika sasa hivi elekezeni nguvu katika fainali za kombe la dunia 2018, ni kauli yake JK. Gazeti la Zanzibar Leo michezo, baada ya Stewart kutimkia Azam, ZFA yanawa mikono, yasema haihusiki na mkataba wake, haikumuuza. Wanaotaka